Tunasonga mbele kuelekea kule, aondosha Made kichwa gonga pale Abdi Kato asukuma kwa kichwa vile vile Jipo tuelekea kwenye hali hatari katika eneo hili la Mandera North, aondosha kipa huyu Aden Zimzim. Ni kipa kutegemewa sana katika mechi hii ya leo. Na ikiwa kutakuwa ina mchezaji bora basi kipa huyu basi astahili kuvishwa, manake ameisaidia mno timu hii yake ya timu ya Young City. Kumbuka Young City wanakwaruzana hii leo na High Traffic kutoka hapa Mandera East, mabao yakiwa ni 1-0 kwa faida ya Young City. Aondosha pale Aden, asukumana pale na Ali, jaribu kwa kichwa chake lakini wapi, acheza orthodox pale. Wale wanaofahamu mtindo wa kucheza katika hali hii, hivyo ndivyo. Shesonga guza pale kwa kichwa Aidi, sukuma mbele Ibrahim, aondosha kwa kichwa Madib, alisha katika eneo hili kwa kwamba tu angatopata bao ya ushindi wao, watetea bao lao hilo. Badiliko linafanyika hapa, gia kaondoka Nino, kipa huyo Zimzim akasukuma mbele kumbe kwamba jamaa twendeni tamani. Aguza mpira kwa mara ya kwanza huyo Harare, kichwa kizuri kini akataa upande wa nyuma ulinzi. Haitalazimu High Traffic kufanya walivyofunzwa, manake kandanda hii kwamba ikiwa mtazidiwa basi bao litakuwa ni hilo hilo moja, lakini ngali mapema kufanya hayo maamuzi. Hali hatari pale kwenye lango la Young City, ndani bao hilo, bao la High Traffic kwa shafaulu kwa hayo kwake mwenzangu Abdi.
Watazamaji, bao ni 1-1. Naomba washabiki watoke kwa uwanja. Naomba washabiki watoke kwa uwanja. Wasikilizaji, watazamaji, bao ni 1-1. Bao ni 1-1. Vijana wa kutoka Mandera East High Traffic walijikakamua, wakashambulia, wakasema kwamba hilo haliwezekani tukiwa nyumbani. Naona alikomboa bao hilo.